Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amewataka Chama cha Wanasheria Tanganyika na mawakili kusimamia haki na amani nchini ili kuhakikisha haki inatendeka kwa watu wote ili kuchochea maendeleo.
Haki huleta amani na amani huleta maendeleo. Nchi isiyokuwa na usimamizi mzuri wa haki haiwezi kuwa na amani, na kama haina amani haiwezi kuwa na maendeleo. Kuwa tunahitaji amani na haki, na haki ni lazima ionekane inatendeka wakati wote, na kwamba kukiwa na amani kila mtu atatekeleza majukumu yake bila changamoto yoyote. Amani ili iwepo ni lazima haki ionekane ikitendeka. Muendelee kuwa mawakili wa amani na haki kwenye nchi yetu. Zungumzeni uwepo wa amani kama tunda linalohitajika kuwepo wakati wote. Tulistawishe kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Na hata akitokea mtu yeyote akadhani kuwa amani ni jambo la kawaida, sote kwa pamoja tumkemee na tumlaumu, tumuonyeshe kuwa tunahitaji amani, maana amani ikiwepo haki itatokea, na haki ikisha kutokea basi na maendeleo yatapatikana. Nimesikiliza vizuri hotuba yako. Umeeleza kwa kina kazi nzuri mnazozifanya kama wajibu wenu kisheria wa kusaidia upatikanaji wa haki kwa wananchi na kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisheria. Nataka tena niwapongeze kwenye hili jambo kwa sababu mmezungumza jambo muhimu sana, amani na haki kwenye taifa letu. Mataifa mengine kwa kukosekana tu amani hawasikilizani, wala vyama kama hivi havipati nafasi ya kufanya shughuli yake, kwa sababu wakati ule hoja si haki.
Ametoa wito huo wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kufungua mkutano mkuu wa mwaka wa Chama cha Wanasheria Tanganyika.